Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukafungua email mpya. Tunataka tufungue email mpya kwenye Gmail, Google Gmail au utasema Google account. Kitu cha kwanza na cha muhimu, lazima uwe una application ya Gmail. Kwa hiyo utafungua application yako ya Gmail. Kama hauna, utaona option ya kuadd email moja kwa moja, ila kama unayo utakuja ule upande wenye picha yako pale juu kulia. Kwa hiyo ukija hapo utakuja ku add another account. Utabonyeza hapa palipoandikwa Google. Hapo utaandika password yako au utachora pattern yako in case kwenye simu umeiseti. Kwa hiyo baada hapo utabonyeza hapa palipoandikwa create account for my personal use. Hapo utaandika jina la kwanza na jina la pili ni optional. Labda jina la kwanza hapa mimi niandike, alafu jina la mwisho surname japo ni optional. Baada hapo utaandika tarehe na mwezi na mwaka wa kuzaliwa, pia gender. Gender ni male, tarehe, mwezi na mwaka. Huyu mtu alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu hapa. Baada hapo unabonyeza next. Baada hapo utaziona suggestion. Kama utataka kuongeza suggestion yako labda utabonyeza pale create your own Gmail address. Asa as long as suggestion zipo hapo, mimi nitachagua suggestion yote. Labda nichukue suggestion kwa nichukue hapa juu. Na ukishakuwa umechukua moja hapo hapo utabonyeza next. Baada hapo utaandika password yako. Labda mimi password yangu niandike. Ukishaandika password yako utabonyeza next hapa chini. Baada hapo utabonyeza next tena. Utapanda huku juu, utakuja hapa I agree. Baada hapo tayari utakuwa ushamaliza kutengeneza email yako. Kwa hiyo kama unataka uitumie, labda umtumie mtu ujumbe au document fulani, utarudi tu pale pale penye Gmail, utakuja pale juu penye picha yako, alafu utaichagua hapa, utaiona kwenye list hapa. Kwa hiyo kwa mimi hapa tayari ishajitokeza hii hapa chini, kwa hiyo naweza nikaibonyeza. Hii email yangu iko tayari kwa matumizi sehemu popote pale. Kwa hiyo nikihitaji kutuma email nitaituma hapo, iende kwa nani? Utaandika email ambako inaenda hapa, utaandika subject hapa chini penye compose email, utacompose email yako, utasendi. Kwa hiyo ndio hivyo jinsi gani unaweza ukatengeneza email njia rahisi kabisa. Naamini umepata kitu, basi hakikisha umelike video hii, lakini pia umeshare hii video kwa marafiki zako. Tukutane wakati ujao. Asante.